Kuti kavu la kaliwa na Miguel Gamondi, aliyekuwa kocha wa Young Africans ambaye ameiongoza takriban misimu miwili. Leo hii imefikia tamati ya uongozi wake pale Jangwani, ambapo uongozi umeamua kufikia tamati ya kuachisha mkataba wake mara baada ya kuwa na mwendelezo mbaya wa takriban mechi mbili na pia mwendelezo wa tabia za utovu wa nidhamu ambazo amekuwa akizionyesha kwa viongozi wake ambao ndio waliomleta Tanzania na kuweza kumsainisha mkataba huo. Hivyo uvumilivu wa viongozi wa Yanga umeweza kuwashinda na kuamua kumsitisha mkataba wake, na pia haujamwacha salama pia kocha wake msaidizi, na yeye pia amepewa mkono wa kwaheri, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi, na mbadala wao anakuja kuandaliwa aliyekuwa kocha nchini Nigeria, no kumlazi, nchini Algeria, ambapo alikuwa akiongoza timu ya huko Algeria. Bado ni tetesi, lakini takriban wiki mbili kwa mapumziko ya chani, hivyo inatakiwa haraka iwezekanavyo kuweza kumpata kocha mwingine. Unahisi ni uamuzi sahihi wa Yanga kufanya kwa muda huu? Basi baki na sisi, lakini tamati ya kocha Miguel Gamondi na hasira zake basi leo hii umefikia tamati, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi, na huenda bado usafi pia unafanyika kwa sababu kuna makando kando mengi mitaa Jangwani, hivyo bado usafi wa kusitisha mikataba baadhi ya watu unaendelea, na huenda tukasikia kuna mkataba wa mchezaji mkubwa ukaenda kutokea kwa sababu ya sintofahamu ambazo zinaendelea klabuni hapo mara baada ya kupoteza michezo yao miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC na mchezo wa pili dhidi ya Tabora United kwa magoli 3-1. Hivyo kuna sintofahamu inaendelea Jangwani, hivyo imemlamba kichwa aliyekuwa kocha huyo, kocha wa Yanga Miguel Gamondi, na hadi sasa kibarua chake kimeota nyasi, na tuendelee kusubiria ni nani mwingine atakayepewa mkono wa kwaheri. Hivyo hadi sasa Yanga haina kocha mkuu wala kocha msaidizi kwa sababu wote wamefurumushwa. Timu itabaki kwa kocha gani na nani atakayeweza kulisi mikoba ya Miguel Gamondi? Je, Nabi atarudi? Endelea kubaki na mimi mwanamichezo mwenzangu tuweze kuizungumzia ya kimichezo. Chill up.